Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Mahaasin TV. Ni matumaini yangu buheri wa afya popote palipo, nikukaribishe katika kapu la habari siku hii ya leo. Jina langu ni Zuberi Mgaya ambaye nitakupitisha kwa upande wa habari za kitaifa, na katika upande wa habari za kimataifa nitamwalika hapo baadaye Hilali Sefuriami ambaye atakupitisha katika yote na yote yaliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini awali ya yote mtazamaji, nikupitisha katika muktasari ya miongoni mwa machache katika mengi ambayo tutakuwa nayo katika siku hii ya leo. Rais Dr. Mwinyi amwapisha katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Moto wateketeza soko la Mvinza mkoani Kigoma, serikali yatoa maagizo mapya ya usalama. Na katika habari za kimataifa, watoto milioni 100 waachishwa shule kutokana na migogoro. Naam, mtazamaji, nikukumbushe tu kwa mbali na kuyapata matangazo haya kupitia katika kisimbuzi chako cha Azam TV, lakini pia unaweza ukayapata matangazo haya kupitia katika mtandao wa YouTube. Endapo ukiandika Mahaasin TV Official Channel utavinjari huko kapu la habari pamoja na vipindi mbalimbali, lakini pia tunapatikana kupitia Azam Max app. Tulianze kapu la habari siku hii ya leo tukianzia huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu huko Zanzibar. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi amemwapisha Bi Mansura Mosi Kassim kuwa katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Rajab Shaban Matuga anatuarifu zaidi.
Mimi Mansura Mosi Kassim naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Katibu Mkuu wa Baraza la Mapinduzi.
Hafla ya uapisho wa katibu mkuu huyo wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar aliyeteuliwa Juni 22, 2026 kushika wadhifa huo imefanyika Jumatano hii ya Juni 24, 2026 Ikulu mjini Zanzibar.
Mimi Mansura Mosi Kassim naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kazi zangu za Katibu Mkuu Kiongozi.
Akizungumza baada ya hafla hiyo, Bi Mansura Mosi Kassim ameahidi kufanya kazi kwa bidii na weledi kuhakikisha maendeleo ya Zanzibar yanapiga hatua kubwa zaidi.
Kama nilichaguliwa kwamba nilifanya kazi vizuri, maana yake ni kwamba kuna watu ambao walishirikiana na mimi katika kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale ambayo yamepangwa. Kwa hiyo na nitaendeleza ile ile spirit ya kushirikiana na makatibu wakuu wenzangu, kushirikiana na wafanyakazi wenzangu kuhakikisha kwamba tunatekeleza majukumu, kwa sababu mimi naamini katika teamwork. Hakuna mtu ambaye anaweza akaleta mabadiliko peke yake, ni nguvu za wengi. Kwa hiyo mimi tu niwaahidi kwamba nitashirikiana na wenzangu wote kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale ambayo yamepangwa na tunaleta maendeleo katika nchi yetu. Kuambia wanawake ni kwamba ni kufanya kazi kwa bidii. Nadhani sasa hivi tutoke katika ile ya kusema kwamba wanawake tutizamwe kwa kupewa nafasi maalum. Yaani tufanye kazi kwa bidii na mashirikiano.
Bi Mansura Mosi Kassim ambaye awali alikuwa katibu mkuu wa Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, anakuwa mwanamke wa pili kushika wadhifa huo tangu kuasisiwa kwake, akitanguliwa na mhandisi Balozi Zena Ahmed Saidi ambaye kwa sasa ni balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia.
Naam, shukrani sana Rajab Shaban Matuga kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu huko Zanzibar. Mtazamaji, tuelekee huko mkoani Kigoma ambako kufuatia janga la moto ulioteketeza vizimba na maduka 111 huku mali zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 290 Kuteketea katika soko la Mvinza lililopo kata Kagera Nkanda, wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma. Mkuu wa wilaya hiyo Kanali Isaac Mwakisu ametoa maelekezo mapya kuhakikisha usalama katika eneo hilo. Hilali Sefuriami ana undani wa taarifa hii.
Mkuu wa wilaya ya Kasulu Kanali Isaac Mwakisu ametembelea soko hilo lililoteketea kwa moto usiku wa kuamkia Juni 23 na ameelekeza ofisi ya mkurugenzi mtendaji kuhakikisha inaweka utaratibu mzuri wa ujenzi wa vichanja na kuweka njia za kupita kwa ajili ya kukabiliana na dharura.
Mipango yenu mingine yote iendelee, lakini kwa sasa ili soko lianze kutoa huduma za kwa wananchi, lirekebishwe maeneo yale ambayo yameungua, lakini yale ya katikati pale kutakuwa na utaratibu mzuri. Nafikiri mkurugenzi utakuja na vijana wako warekebishe, wapange vizuri pale katikati. Agizo langu la pili ni kwamba vibanda mtakapokuwa mnaanza kuvitengeneza kwa ajili ya kurudisha huduma ziendelee za kijamii, uwekaji wa umeme, sitaki kuweka umeme holela, ni lazima ufuate utaratibu.
Maagizo na maelekezo hayo yanapokelewa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu CPA Francis Kafuku akiahidi kufanya marekebisho yatakayoimarisha shughuli za usafi na kuongeza usalama ndani ya soko hilo.
Kwanza lazima tupatikane njia ya kuweza kuingia, hata kama kuna changamoto imetokea kule, ni upana ule ambao gari inaweza ikaingia. Lakini tutapima pia vizimba, kwa maana zile meza, kwamba meza hadi meza tutakuwa na sehemu ya kupitisha watu wanaofanya usafi. Kwa hiyo haya ndio marekebisho ambayo tutakayofanya, lakini tutasimamia pia yawepo kuweza kufanyika haya.
Awali makamu mwenyekiti wa soko la Mvinza Eliazili Kasolo ametaja chanzo cha janga hilo kinadaiwa kuwa ni simu iliyokuwa ikichajiwa ndani ya moja ya maduka ambayo ililipuka na kusababisha moto, huku meneja wa TANESCO wilaya Mhandisi Danford Pungu akishauri juu ya masuala ya uunganishi na ufungaji wa umeme.
Tukajaribu kuangalia chanzo, tukabaini kuwa yule mtu aliweza kuleta umeme kiholela na alikuwa anafanya shughuli za kuchaji simu na alikuwa anauza vitu vya umeme, na usiku ule inasemekana aliacha amechaji simu, kwa ile betri ilivyojaa iliweza kujipasua na shoti ikapatikana pale pale.
Kuna wajibu wa mteja, kuna wajibu wa wakandarasi kwa maana wale wataalamu ambao wanasuka mifumo ya umeme ya ndani, na kuna wajibu wa TANESCO. Haya maeneo matatu ni muhimu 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 yakaeleweka. Tukikosea kidogo kwenye haya maeneo, jukumu la mtu wa kwanza kwa maana ya mteja akalifanya mtu wa pili, jukumu la mtu wa pili akalifanya mtu wa tatu, tutavurugana.
Naam, shukrani sana Hilali Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutokea huko mkoani Kigoma. Mtazamaji, turejee hapa mkoani Mwanza. Jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limewafikisha mahakamani watu wawili, Madumuka Zilihona mwenye umri wa miaka 60 na Mawazo Manisha mwenye umri wa miaka 50, wakituhumiwa kwa makosa ya jinai yanayohusiana na dawa za kulevya. Washtakiwa hao ambao ni wakulima na wakazi wa kijiji cha Busekese wilayani Sengerema wamepandishwa kizimbani Jumanne Juni 23 ya mwaka huu 2026 katika mahakama ya wilaya Sengerema, ambapo mmoja amesomewa mashtaka mawili na mwingine shtaka moja. Mshtakiwa wa kwanza Madumuka Zihona amesomewa makosa mawili mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Margaret Maruma. Kesi hiyo iliyoendeshwa na wakili wa serikali Rivona Kasinisala akisaidiwa na wakili Joel Moses. Kosa la kwanza ni kukutwa na dawa za kulevya kinyume na kifungu namba 15 kifungu kidogo A na 3 kipengele cha 3 cha sheria cha kuzuia na kupambana na dawa za kulevya ya 95 marejeo ya mwaka 2023 ikisomwa pamoja na aya 23 ya jedwali la kwanza na vifungu vya 57 kifungu kidogo cha kwanza na 61 kifungu kidogo cha pili vya sheria ya udhibiti wa makosa ya uhujumu uchumi na uhalifu wa kupangwa Economic and Organized Crime Control Act sura ya 200 marejeo ya mwaka 2023. Mshtakiwa huyo hakutakiwa kujibu chochote mahakamani hapo, kwani mahakama hiyo haina mamlaka ya kisheria kusikiliza shauri hilo la uhujumu uchumi. Kosa la pili ni kulima mimea isiyoruhusiwa kinyume na kifungu namba 11 kifungu kidogo cha sheria cha kwanza A na D cha sheria ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya sura ya 95 toleo la mwaka 2023.
Kwa upande wa mshtakiwa wa pili, Mawazo Manisha, amesomewa shtaka moja mbele ya hakimu Margaret Maruma na wakili wa serikali Livona Kasinisala akisaidiwa na mawakili wawili Elisha Hamsini na Joel Moses katika kesi namba 14196 ya mwaka 2026, ambapo anadaiwa kutenda kosa la kukutwa na dawa za kulevya kinyume na kifungu namba 16 kifungu kidogo cha sheria cha kwanza na pili C cha sheria ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya sura ya 95 toleo mwaka 2023, ambapo mshtakiwa amekana shtaka hilo. Kwa kuwa kosa hilo lina dhamana, hakimu Maruma alimtaka mshtakiwa kuwa na wadhamini wawili watakaosaini dhamana ya shilingi milioni 4 kila mmoja, kuwa na vitambulisho vinavyotambulika pamoja na barua za utambulisho kutoka serikali za mitaa. Hata hivyo, mshtakiwa alishindwa kukidhi vigezo hivyo vya dhamana. Kesi zote mbili zimeahirishwa hadi Julai 2 ya mwaka 2026 na washtakiwa wote wawili wamerudishwa rumande. Naam, mtazamaji, bado tunaendelea na kapu la habari kitaifa. Hivi sasa tuelekee huko jijini Dar es Salaam. Taasisi ya Ummul Mu'minina Aisha Umaifu ya jijini Dar es Salaam imepewa kongole kwa ubunifu wake wa kuanzisha mashindano ya Qur'ani kwa wanawake watu wazima yenye kipengele cha tafsiri kwa lugha ya Kiswahili, hatua inayowezesha kufahamu maana ya mazingatio yaliyopo ndani ya kitabu hicho kitukufu. Nuhu Kasim Stima anatuarifu zaidi.
Pongezi hizo zimetolewa na Dr. Saada Mkuya Salum, waziri wa nchi ofisi ya Rais Ikulu na kaimu waziri wa afya wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, alipomwakilisha mke wa Rais wa Zanzibar Mama Mariam Mwinyi katika fainali ya 14 ya kusoma na kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake watu wazima yaliyoandaliwa na Umaif.
Tunaweza kwamba wengi wetu tunaijua kuisoma Qur'ani, lakini tafsiri ya maneno yale kama hatujui, manake hatutaweza kuiishi Qur'an. Kwa hivyo waandaaji wetu Ummul Muminina Aisha Foundation mmefanya ubunifu wa hali ya juu ambao huu utakwenda kutusaidia. Lakini mbali ya mafanikio hayo, bado kuna umuhimu mkubwa wa kuyaunga mkono mashindano haya ili yaweze kukua na kufikia kiwango kikubwa zaidi.
Akizungumzia fainali hiyo iliyofanyika Juni 21, 2026 katika ukumbi wa DYCC Chang'ombe jijini Dar es Salaam, mratibu wa Umaifu Ustadhi Mohamed Samata amesifu upigaji hatua wa mashindano hayo tangu kuanzishwa kwake miaka 14 iliyopita.
Mashindano haya ya Qur'ani kwa mama watu wazima kwa kweli ni mashindano ya kipekee na siku hadi siku yanazidi kukua. Ni mashahidi waandishi wa habari, mwaka huu mmeona sura ya kitofauti ya mashindano yetu. Kina mama wameweza kuhifadhi Qur'ani tukufu juzuu 30 pamoja na tafsiri al-Qur'ani, kwa sababu hata wakati tunaanza mashindano yalikuwa ni machanga, juzu moja na juzu mbili tu, na leo hii tumeweza kufanya mashindano haya ya tafsiri Qur'ani. Next time ama mwaka ujao insha Allah taala, mashindano haya tunatarajia yatakuwa zaidi kwa kupata washiriki zaidi, lakini pia na kuweza kuongeza juzuu.
Nao kwa upande wao baadhi ya washiriki na washindi katika fainali hiyo wamehimiza wakina mama kuongeza bidii katika kuisoma Qur'ani tukufu.
Kwanza kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu kilillahi taala, kuzidisha kufanya bidii katika kukifuatilia na kukijua ndani kiundani zaidi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafuatilia vitabu vya nini, visafu vya tafsiri tunasoma kujua Qur'ani na maana zake, kwa sababu Qur'ani wengi wetu tunaijua, lakini tafsiri zake na maana zake huwa hatuzijui. Lakini tunapoisoma na maana zake tunazidi kupata mawaidha ndani ya nyoyo zetu na kusoma kikamilifu.
Tukirejea tena huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu huko kisiwani Unguja, Wizara ya Afya Zanzibar kwa kushirikiana na Sihebu Tanzania kupitia mradi wa usalama wa afya duniani imefunga rasmi mafunzo ya vitendo kwa wataalamu wa sekta ya afya ya utoaji wa huduma ya matibabu kwa washukiwa watakaogundulika kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa Ebola. Tupate taarifa kamili.
Akizungumza mara baada ya kukamilika kwa zoezi hilo huko katika hospitali ya wilaya ya Pangatupu, mkurugenzi kinga na elimu ya afya kutoka Wizara ya Afya Zanzibar, Dr. Salim Slim amesema mafunzo hayo yatasaidia kuongeza kinga nchini pamoja na kuwa na idadi kubwa ya wataalamu wenye uelewa wa kutoa huduma juu ya ugonjwa huo.
You guys are super important. I'm telling you, you are the gatekeeper of these two islands.
And I'm not underestimating what you can do. Nakwambia ni mwanzo, you are the gatekeeper, you are the reason why life will be saved. If you're not there, people will die recklessly. Okay, kwa hivyo take this from me. Training mlopewa is valuable, na kwa kweli Mungu atunusuru lisije, lakini likija tukalimaliza, mimi nitakuwa sitoshi kukupeni hongera zenu.
Meneja mradi kitengo cha kukinga na kudhibiti maambukizi kutoka Sehebu Tanzania, Dr. Christina Massa amesema wameamua kufanya zoezi hilo ili kuwawezesha wataalamu hao kuona kwa vitendo namna ambayo wanatakiwa kuhudumia washukiwa wa Ebola wanapopatikana.
Wameweza kuona kwa vitendo jinsi gani ambavyo wanatakiwa kuweza kuassess, lakini kuweza kuwapatia huduma wale washukiwa au cases au suspect ambao watakuwa wamepatikana kutoka sehemu mbalimbali. Pindi ambapo katika nchi yetu ya Zanzibar tunaweza tukapata tishio la suspect au kesi yoyote, basi tuna uhakika kabisa timu hii ipo kuweza kuhandle na kuweza kusaidia hao wagonjwa waweze kupata tiba sahihi, lakini pia kuweza kuwapima na kuona kama kweli wana hivyo virusi na kuweza kufanya matibabu sahihi na kuhakikisha kwamba ugonjwa hauwezi kuenea.
Akizungumza kwa niaba ya wakufunzi wa mafunzo hayo, Dr. Eric Edward kutoka Wizara ya Afya Tanzania Bara amesema bado hakuna mshukiwa yoyote kwa upande wa Zanzibar, hivyo kupitia zoezi hilo wataalamu hao wameonyesha uwezo na ufanisi wa hali ya juu katika kutoa huduma kwa mtu yoyote atakayeshukiwa kuwa na maambukizi ya ugonjwa huo.
Timu hii imenolewa kisawasawa na hivyo iko tayari kuweza kukabiliana na mgonjwa ambaye endapo akitokea, kwa sababu mpaka sasa hatuna mgonjwa yoyote nchini, ili kuweza kumhudumia. Lakini pia wamejengewa uwezo madhubuti wa jinsi ya kuvaa, kuvua PPE hizi, lakini pia namna ya kumpokea mgonjwa, jinsi ya kutoa matibabu kwa wagonjwa hawa mpaka mgonjwa anaruhusiwa.
Naye mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Bi Hamida Musa Hamis ameivunja kamati ya uvuvi ya shehia ya Mzuri na Tasani hadi pale uchunguzi mpya utakapofanyika kufuatia uwepo wa sintofahamu na migogoro iliyoibuka miongoni mwa wavuvi wa maeneo hayo. Tupate undani wa taarifa hii.
Amechukua hatua hiyo baada ya kusikiliza malalamiko ya wavuvi hao waliodai kutoridhishwa na uongozi wa kamati iliyopo sasa kutokana na uchaguzi wake kutozingatia sheria, taratibu na kanuni, hatua iliyopelekea kuzuka kwa migogoro ya mara kwa mara. Hata hivyo, Bi Hamida amewataka wavuvi hao kuendelea kudumisha umoja, amani na kufuata taratibu za kisheria wakati wakisubiri kufanyika kwa uchaguzi mpya wa kamati.
Hapa kwamba watu wameomba wanne, majina likarudi moja au yakarudi mawili, ndio mwanzo wa matatizo. Na sheha keshasema yeye mlimwita aseme tu huyo watasani wa mzuri, anafaa na hafai haimuhusu. Nilitaka niliweke hilo kwa sababu malalamiko yalokuja kwetu kwamba watu waliomba lakini majina yamerudishwa yao wanayoyataka wao, ndo kilichosemwa, very simple. Sasa tukishaanza hilo, manake tunaenda kutengeneza shida. Ndio maana mimi toka day one nauliza utaratibu ulifatwa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu najua migogoro kama hii ndio ilionifanya nijifunze, na najua nimeuliza hapa ili nielezwe tu, lakini najua utaratibu.
Akizungumza kwa niaba ya mkurugenzi wa idara ya hifadhi ya bahari Zanzibar, Bi Mchanga Saidi, amewataka wavuvi hao kuondoa tofauti zao walizonazo na badala yake kushiriki kwa pamoja katika kulinda, kutunza na kuhifadhi rasilimali bahari ili ziweze kunufaisha vizazi vya sasa na vijavyo.
Nyinyi maisha yenu yako baharini, mnatakiwa bahari waume, kwa sababu rasilimali ni zetu. Tukizilinda tutaendelea kuwa nazo, tukiziharibu ndo sisi tunaharibikiwa. Kwa hiyo tuliwazungumza yote, nadhani akiweko Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa hapa, tushafahamiana. Kuna mengine tumeyachukua kiofisi, lakini yale ambayo tumetoa ahadi kuja kuyafanya tutakuja muda si mrefu. Tunaomba tutakapokuja kufanya uchaguzi tukute huu uwanja umejaa, ndio hapo tutajua kama mnataka uchaguzi. Lakini mkija kama leo hapa watu 50 tu tunaona ndo yale yale.
Kwa upande wao, baadhi ya wavuvi wameeleza utayari wao kushiriki katika zoezi la uchaguzi wa viongozi wapya wa kamati ya uvuvi, wakisisitiza uwepo wa uadilifu kwa mamlaka zinazosimamia masuala ya uvuvi ili kuona shughuli zao zinafanyika kwa ufanisi.
Ili kamati iwe moja, afisa tuishiwe, hatufai.
Hakuna tatizo lolote, siwenjo wavuvi wenyewe, lakini sasa watendaji, tunachokiomba ruksa yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utuambie kama kuchaligoma tukuachie, iwe kuja tutende, isiwe kuja tusikiliza, maana kuna kutenda na kusikiliza.
Kuteuligwa kamati ya mazingira sijui nani, wengi wengi ngasina watambua miesi weji wako ajili ya kutuliza mazingira ya bahari yawe salama na kwa ajili ya kuepusha mivuvi jaino, lakini hatunaona kuja turushia no tatizo letu tuko baharini, mivuvi yo haifai mheshimiwa mingi.
Naam, mtazamaji, kwa taarifa hiyo kutokea huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu huko mkoa wa Kusini Unguja, ndio ambayo inatufanya kufika tamati ya Kapu la Habari kwa habari za kitaifa. Hivi sasa tunapata wasaa kwenda kupoza koo kwa sekunde chache, na tukirejea ni wasaa mwingine wa kuzifahamu zile taarifa mbalimbali ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Nikusihi na nikuombe tu mtazamaji, endelea kusalia papo hapo katika runinga yako hii. Ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, tumerejea tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na nisiwe mchoyo wa fadhila kukupongeza wewe ambaye umeamua kusalia nami hapa katika Kapu la Habari, na kwa wewe kama ndio kwanza unaungana nami, kipindi hewani ni Kapu la Habari, ambapo hivi sasa ni wasaa mwingine wa kuzifahamu zile taarifa mbalimbali ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania kama zinavyosimuliwa na Hilali Seifuriami.
Katika rubaa za kimataifa tunaangazia watoto milioni 100 waachishwa shule kutokana na migogoro. Mfuko wa Umoja wa Mataifa wa Education Cannot Wait umetoa ripoti kuwa idadi ya watoto na vijana ambao upatikanaji wao wa elimu umevurugwa kutokana na migogoro na athari za mabadiliko ya hali ya hewa imeongezeka na kufikia watu milioni 258. Kulingana na ripoti iliyotolewa Jumanne na mfuko wa Umoja wa Mataifa wa Education Cannot Wait unaosimamia masuala ya elimu katika maeneo yenye migogoro, takribani watoto milioni 100 kati ya hao wamelazimika kuacha kabisa shule. Ripoti hiyo imeangazia kuwa watoto na vijana wenye umri wa kwenda shule ambao elimu yao imevurugwa na migogoro, kulazimika kuyahama makazi yao, athari za mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na migogoro ya kijamii na kiuchumi. Ripoti hiyo imebainisha kuwa watoto milioni 93 wameacha shule na kwamba karibu asilimia 60 ya watoto milioni 258 walioathiriwa na kadhia hiyo wanaishi katika mataifa 9 ambayo ni Afghanistani, Bangladesh, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Ethiopia, Myanmar, Nigeria, Pakistan, Sudan na Yemen. Kwingineko, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya baharini IMO linajiandaa kuwahamisha zaidi ya mabaharia 11,000 ambao wamekwama katika eneo la Ghuba kutokana na vita vya Marekani na Israel dhidi ya Iran. Katibu mkuu wa IMO Arsenio Dominguez amesema operesheni hiyo kubwa itafanywa kwa kushirikiana na Iran, Oman, Marekani, mataifa mengine ya pwani katika eneo hilo. Aliongeza kuwa wamehakikishiwa usalama wao na wamethibitisha kwa kina masharti ya urambazaji salama ili kusaidia shughuli hizo.
Makubaliano ya muda yalitiwa saini wiki iliyopita ili kumaliza mzozo huo, lakini Marekani na Iran zinaendelea kuzozana kuhusu maelezo ya mkataba wa maelewano MOU, ambapo Marekani imesema makubaliano hayo yanajumuisha hakikisho la mpango wa silaha za nyuklia wa Iran kufanyiwa ukaguzi na shirika la kimataifa la nishati ya atomiki IAEA. Makubaliano ya muda yalitiwa saini wiki iliyopita ili kumaliza mzozo huo, lakini Marekani na Iran zinaendelea kuzozana kuhusu maelezo ya mkataba wa maelewano MOU, ambapo Marekani imesema makubaliano haya yanajumuisha hakikisho la mpango wa silaha za nyuklia wa Iran kufanyiwa ukaguzi na shirika la kimataifa la nishati ya atomic IAEA. Rais wa Marekani Donald Trump alichapisha ujumbe kwenye mtandao wake wa kijamii Jumanne wiki hii na kusema kuwa Iran imekubali kufanywa kwa ukaguzi wa nyuklia kwa kiwango cha juu zaidi hadi siku zijazo usio na kikomo, ambapo hiyo itahakikisha usalama wa nyuklia. Muda mfupi kabla ya ujumbe huo wa Trump, Iran ilisema shirika hilo la Umoja wa Mataifa halitaweza kukagua maeneo ya nyuklia yaliyolipuliwa na Marekani na Israel mwaka jana. Na tunahitimisha habari za kimataifa kwa taarifa kutoka nchini Urusi. Rais Vladimir Putin amesema nchi za magharibi zikiongozwa na jumuiya ya kujihami NATO zinajiandaa kikamilifu kwa vita dhidi ya Urusi huku zikiongeza bajeti zao za ulinzi. Putin aliyasema hayo katika ikulu ya Kremlin alipohutubia mamia ya maafisa waliohitimu chuo cha kijeshi, akiongeza kuwa kwa sasa nchi za magharibi zinaiunga tu mkono Ukraine, lakini kumekuwepo na mazungumzo ya wazi ya nchi hizo kujiandaa kwa vita dhidi ya Urusi. Putin ameendelea kusema kuwa ili kuhalalisha uvamizi huo, mataifa wanachama wa Umoja wa Ulaya NATO yanatumia madai ya uongo kuhusu uwepo wa tishio la kijeshi kutoka kwa Urusi, huku akisisitiza kuwa nchi yake iko tayari kujibu kwa vitendo vitisho vyote vya ndani na nje. Hilal Sefuriami, Mahaasin TV.
Naam, shukrani sana Hilali Sefuriami kwa masimulizi ya taarifa hizo ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Na mtazamaji, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada hapa katika Kapu la Habari, lakini kabla ni kuage nikukumbushe tu muktasari ya miongoni mwa machache katika mengi ambayo tulikuwa nayo katika siku hii ya leo. Rais Dr. Mwinyi amwapisha katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Moto wateketeza soko la Mvinza mkoani Kigoma, serikali yatoa maagizo mapya ya usalama. Na katika habari za kimataifa, watoto milioni 100 waachishwa shule kutokana na migogoro. Naam, mtazamaji, mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada hapa katika Kapu la Habari, ambapo muda wote ulikuwa nami Zuberi Mgani niliyekupitisha kwa upande wa habari za kitaifa, na katika upande wa habari za kimataifa nilimwalika hapa Hilali Sefu Riami ambaye amekupitisha katika yote na yote yaliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Mimi nikutakie tu wakati mwema na utazamaji mwema pia wa vipindi mbalimbali kupitia chaneli namba 455 katika kisimbuzi cha Azam. Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante na kwaheri kwa sasa.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.